Kwa majina naitwa Nehemia Msomi, mchungaji katika kanisa la watoto. Leo naenda kusoma mstari wa moyo kutoka katika kitabu cha Mathayo 7:13, nayo inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na ni wengi waingiao kwa kupitia mlango huo. Mithali 22 mstari wa kwanza mpaka wa tatu unasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana pamoja, Mungu ndiye aliyewaumba wote wawili. Mwenye busara huyaona mabaya kujificha, bali wapumbavu huendelea mbele wakaumia. Yohana 14:1 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi sana, kama isivyo ningeliwaambia, kwa maana naenda kuandalia mahali. Yohana 15:1 nasema, mimi ndiye mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi lisilozaa ndani yangu uliondoa, na kila tawi lizaalo husafisha iendelee kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililokwisha kuambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa katika mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni matawi, nyie ni mimi ni mzabibu, nyie ni matawi. Akae ndani yangu huzaa sana, maana bila mimi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, kisha watu huyakusanya kuyateketeza na kuyatupa motoni akateketea. Yohana 15:9 inasema, kama Baba yangu alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu na mtakaa katika pendo langu, kama mimi nilivyozishika amri za Baba yangu nikakaa katika pendo lake. Hii ndio amri yangu, kaeni katika hii ndio amri yangu, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Hamna mtu mwenye upendo mkuu kama huu, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Kennedy Jeremia. Mstari wangu wa moyo ni Zaburi 105 mstari wa 7 unasema, yeye Bwana ndiye Mungu wetu duniani mote mna hukumu zake. 2 Mithali 18:23 inasema, maskini hutumia maombi bali tajiri hujibu kwa ukali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Tumaini Chenesi. Mstari wangu wa moyo ni Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Zaburi ya 40 mstari wa kwanza inasema, nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elena Mashaka. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. 1 Tito 3 mstari wa 9 inasema, lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo, na nasaba na ugomvi na mashindo ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana. 2 Zaburi 95 mstari wa 6 inasema, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elieta Omar, nasoma kitabu cha Mwanzo 1:27, nayo nasema Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory. Mstari wangu wa moyo ni Yohana 4 mstari wa 7 unasema, mwanamke Msamaria alikuja kuteka maji, Yesu akaniambia nipe maji ninywe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Karen Paul, mimi ni mwinjilisti katika kanisa la watoto. Mstari wangu wa moyo ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 16 unasema, Mungu akasema, na ule mwanga mkubwa utawale mchana na ule mwanga mdogo utawale usiku na nyota pia. 2 Zaburi 55 mstari wa 16 unasema, Mungu akasema, nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Masa Amos, mimi ni mwinjilisti katika kanisa la watoto. Nimekuja kusema mstari wangu wa moyo kutoka katika Amosi 8 mstari wa 7 inasema, Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitasahau kazi zao hata moja hapo.